Ukiitizama Simba Mapinduzi Cup utaona kama inapata matokeo kwa papatu papatu sana. Si timu yenye uhakika wa matokeo, lakini pia hata uwezo wa kucontrol mchezo bado ni mdogo. Muda wowote timu inaweza kufungwa. Hapa ndipo watu huuliza maswali kama ni vipi kocha Steve Barker ataifikisha Simba kwenye nchi ya ahadi? Anafiti kweli kuifundisha Simba? Anafiti kusimama kama kocha mkuu au naye abebe begi la nguo chache? Leo nitakujibu kiufundi zaidi. Nitakwambia ni nini kinachoendelea kwa sasa. Kumbuka, baada ya Mapinduzi Cup, Simba itakuwa na kibarua kigumu cha kuanza kusaka alama zake za kwanza klabu bingwa Afrika, lakini pia lipambania kombe la ligi kuu na CRDB Federation Cup. Nitakwambia, je, Simba iko mikono salama au bado kuna haja ya kufanya jambo? Nikudokeze tu kuwa kwenye mechi za Mapinduzi nimeona tayari Simba ya Steve Barker imetatua changamoto moja kubwa iliyokuwa ikiitesa timu tangu enzi za Fadlu, kisha Pantev na hata Matola. Je, ni changamoto gani hiyo ambayo imetatuliwa? Kama huja subscribe, jua kabisa utaukosa uchambuzi ujao, utautazama kabisa. Subscribe leo ili pindi tutakaposhusha uchambuzi mpya uwe wa kwanza kuutazama.
Ni kama wamekula gundi hivi. Nabi Kamara inatengwa pembeni kule sasa. Elie Mpanzu jaribu kukimbia, weka cross ya chini chini, 1 2 3, pambana, shuti la mbali, mpira ule umekwenda moja kwa moja kuzama kwenye kamba. Nabi Kamara.
Mapinduzi Cup ina maana gani kwa Steve Barker? Kocha mpya anapokuja kwenye kikosi, jambo la kwanza kiufundi ni kuwafahamu wachezaji wake, sio kwa majina, bali kiufundi wana uwezo gani hasa, ni wapi wana ubora na ni wapi wana udhaifu. Kocha hukusanya taarifa hizo kwa kumtazama kila mchezaji anavyocheza. Hatua hii sio hatua ya kutoa maelekezo ya kifalsafa, ni hatua ya kutazama pekee. Mapinduzi Cup kwa Simba ni kama sehemu ya kocha kuwatazama wachezaji wake, kujua kama kikosi alichonacho kinamfaa kwa asilimia ngapi, wapi anatakiwa kupakazia na wapi anatakiwa kuparekebisha kabisa. Yote kwa yote, katika kipindi hiki utazama pia ni mbinu gani za msingi anatakiwa kuanza nazo ili kupunguza changamoto nyingi kwa wakati mfupi. Mechi walizocheza Mapinduzi Cup zinampa majibu ya namna ya kuanza kuingia kwenye michuano ya kimataifa na katika mechi za mashindano ya ndani. Nimalize hili kwa kusema Mapinduzi Cup sio mashindano ya kumpima kocha Steve Barker. Simba ya Steve Barker imeimarika wapi? Kama umetazama mechi zote za kundi D klabu bingwa Afrika, utabaini kuwa Simba na Esperance de Tunis ndiyo timu zinazofanana kiuchezaji, hasa wakati timu ikiwa haina mpira. The same kwa Stade Malien na Petro de Luanda, nazo zikiwa hazina mpira zinafanana kiuchezaji. Ipo hivi: ukiwa unawashambulia Petro de Luanda au Stade Malien, ulibana eneo la katikati, kunakuwa hakuna mapengo kati ya mabeki wa kati na viungo wa ulinzi. Katika nyakati nyingi, safu zao za ulinzi huwa na mabeki watano, timu nzima husinyaa kwa kuingia katikati. Katika mazingira kama haya, Simba ya Pantev ililazimisha kupitia katikati, kina Joshua Mutale na Elie Mpanzu wote walilazimisha kupasua ukuta, lakini walishindwa. Kwenye mechi mbili, Simba imefunga goli moja tena kwa shuti nje ya boksi. Kuna wakati Simba ilitumia mbinu ya kushambulia pembeni mwa uwanja, kwamba Mpanzu na Mutale waliingia kati, kisha Kapombe na Mligo walipanda hadi kwenye kona na kupiga krosi. Lengo ni kuitanua safu ya ulinzi na japo kuacha mapengo. Hii ilikuwa silaha nyingine kwa wapinzani, kwani walitumia mapengo ya nyuma ya Kapombe na Mligo kushambulia kwa kushtukiza na walifanikiwa na hata kupata magoli. Wakati wa kushambulia, timu kama Stade Malien na Petro de Luanda zilitumia zaidi mawinga wao na wala sio mabeki.
Wao wa pembeni. Hapa walichukua zaidi tahadhari, kwa maana safu zao za ulinzi muda mwingi zilibaki chini zikiwa na idadi nzuri na katika umbo la kiulinzi. Hii ilifanya Simba na Esperance de Tunis kushindwa kufanya mashambulizi ya kushtukiza. Matokeo yake kwenye msimamo wa kundi D, Esperance ni ya pili kutoka mwisho na Simba ni ya mwisho. Steve Barker tayari ameitatua hii changamoto. Tarajia kumwona akishambulia zaidi kupitia mawinga pembeni mwa uwanja na katikati kwa kutengeneza midfield rotation. Tarajia kumwona akichukua tahadhari wakati timu inapoenda kushambulia. Hii ndiyo njia nyepesi ya kuzuia counter attack kwa timu zenye speed. Kwa dalili hizi, binafsi naamini alama za kwanza za Simba kwenye kundi D zitapatikania pale Tunisia mbele ya Esperance de Tunis. Huo ndio utakuwa mwanzo wa kukusanya alama zingine 9 kwenye mechi tatu zitakazosalia, na hapo ndipo Simba itakapofuzu robo fainali. Niambie, unaionaje Simba ya Steve Barker? Hakikisha una subscribe ili usipitwe na uchambuzi ujao. Hadi wakati mwingine, kwa heri.